Karibu tena mtazamaji, tuangazie tathmini ya COVID-19 hapa nchini. Visa vya korona nchini vimeendelea kukwea kwa kasi huku watu 213 zaidi wakiambukizwa na kufikisha idadi ya visa nchini kuwa 4257. Idadi hiyo ya juu zaidi kuwahi kuripotiwa nchini imeandamana na vifo 10 zaidi kutokana na makali ya virusi vya korona. Je, taifa limefikia upeo wa maambukizi? Mwanahabari wetu Emmanuel To anaarifu.
Siku nyingine tena, idadi tofauti na safari hii ikiendelea kukwea.
Today we have tested a sample of 6,024, and among these samples we have found 213 positive cases. This now brings to 4,257 the number of positive cases in the country. Nairobi, as I alluded to earlier, leads with 136 cases, followed by Mombasa with 32.
Licha ya visa kuwa vya juu zaidi, Wizara ya Afya inasema vimechangiwa na sampuli ya juu sana iliyofanyiwa uchunguzi na kwamba kilele cha maambukizi bado.
The reason why the number is huge that we have tested is because, if you will recall, we have told you before that we had had some backlog of samples.
Watu 117 sasa wameaga dunia baada ya watu 10 zaidi kulemewa.
Out of these 10, 7 of them out of the 10 mortalities reported today, 7 of them had underlying medical conditions, with 4 having diabetes mellitus, 1 having hypertension, 1 had chronic myeloid leukemia or bone cancer, and 1 had HIV.
Haya yanajiri huku ikibainika kwamba watu 9 kati ya 10 wanaoambukizwa ugonjwa wa COVID-19 hawaonyeshi dalili zozote za ugonjwa huo. Awali kamati ya kuangazia makali ya jinamizi ya korona nchini ilizuru viwanda tofauti kukagua ubora wa magwanda ya kujikinga dhidi ya korona yanayotengenezwa. Vifaa hivi sasa vitakabidhiwa walalahoi nchini pamoja na wanafunzi watakapokuwa wakirejea shuleni mnamo Septemba. Katika vita dhidi ya ugonjwa wa korona, vifaa hivi ambavyo vinatengenezwa nyuma yangu ni silaha muhimu kabisa mkononi katika kupambana na ugonjwa wa korona. Emmanuel To.